Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a new month ambapo tumeweza kukaribisha kwa uzuri kabisa Desemba 2019, tukiwa tunaumalizia vizuri kabisa na kwa uzuri kabisa mwaka 2019. Kuanzia sasa hivi till right now, basi tunahesabu siku tu ili kuweza kukamilisha mwaka 2019 na kwa uzuri kabisa tukiweza kukaribisha mwaka 2020. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter, na tayari nipo hapa na public announcement kuweza kukuletea kile ambacho mimi nimeweza kukinyaka. Mimi hapa bana, unaweza ukacheki na mimi kama Queen of Social Media Ray Kavishe, inapatikana hapa hapa Public Media. Bado tayari nipo na story ambazo zinaendelea ku make headline kunako media tofauti tofauti, na naamini kuna wengi wanalijua penzi jipya ambalo linasumbua town ama couple mpya ambayo inasumbua town right now ni couple ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi ambao wanafanya vizuri basi, na couple yao imeonekana kupendwa na wengi, japokuwa ni couple ya muda mfupi tu tokea kuachana na mtu mzima Juma Jux. E bana, unaomba kwamba hii itakuwa ni bonge moja la kishindo, ndoa ya Vanessa Mdee pamoja na bilionea kutokea Marekani. Usiombe bana ukaambiwa kwamba utahadithiwa ama usiombe kuhadithiwa kitu cha aina yoyote utakapopata bahati tu ya kuhudhuria ndoa ya mwanamuziki wa Bongo Flava Vanessa Hau Mdee almaarufu kama V Money, ambaye ana umri wa miaka 31 mpaka sasa hivi hivi, ambaye sasa amemnasa star bilionea mkubwa tu kutokea nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Olurotimi, lakini wengi wanapenda kumuita Rotim, ambaye yeye basi ana miaka 30 wakiwa wamepishana tu miezi michache na bidada Vanessa Mdee. Basi sisi hapa tunaendelea kukupa kila kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na couple hii ama ulikuwa umjui vizuri vizuri Rotim, basi utamjua vizuri leo kupitia Public Media. Penzi lao limechipua vizuri kabisa, tayari wawili hao wamethibitisha kuwa kwenye penzi zito ambalo limechipua mithili ya maua wakati wa masika na kumlazimu basi Vanessa Mdee kuweka wazi kuwa sasa penzi hilo limemfanya anenepe. Kama ambavyo unamuona basi mwili wake kwa sasa hivi unaanza kuridhisha ridhisha hivi. Nilipomwona tu mpenzi wangu wa sasa Rotim nikajua nimepata mume wa kuishi naye maisha yangu yote. Hayo hapo ni baadhi tu ya maneno mengi machache kati ya mengi ambayo yaliweza kuyazungumza V Money Vanessa Mdee. Licha ya kwamba safari ya Vanessa Mdee au Cash Madam kutoka Bongo kuelekea Miami Marekani hazikauki, yani kila siku basi yupo safarini kuelekea huko Miami. Kwa mwezi ninakuwa Bongo kama siku 10 hivi, nyingine nakuwa nje. Hayo aliyasema Vanessa Mdee na kututhibitisha kwamba siku 20 anakuwa nje, siku 10 ndo anaweza akazitumia kuwa nyumbani katika ardhi ya Bongo. Mrembo huyo ameeleza kuwa katika uhusiano alionao sasa ndio anatarajia ama unatarajiwa kutamanisha ndoto za wanawake wengi, kwani kifuatacho ni kishindo kikubwa cha ndoa. Katika ndoa hiyo imeelezwa kuwa na kishindo cha kipekee kutokana na star huyo wa Marekani kuwa na mkwanja wa kutosha. Utajiri huyu bana, hapa tunaweza kusema ana utajiri kama wa Mondi. Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii mbalimbali, Wikipedia tunaweza tukawa tunatazamia vitu kama hivyo na mitandao mingine mingi tu mbalimbali. Basi Rotim anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, zaidi ya shilingi bilioni 11.5 za Kitanzania, unaolingana na star wa Bongo Flava Nasibu Abduli almaarufu kama Mondi ama Diamond Platnumz. Hata hivyo, utajiri wake umeelezwa kukua kwa kasi kutokana na kazi mbalimbali za kisanaa anazozifanya ikiwemo uigizaji, tamthilia ya Power na show mbalimbali ikiwemo uimbaji wa miondoko ya R&B, na kwamba mwaka 2018 alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani 100,000, lakini sasa umekuwa kuanzia Januari na kukadiriwa kufikia milioni 5.
Kwa mwaka huu hapa. Kishindo cha ndoa ya Vanessa Mdee kimekaa vipi? Kishindo cha ndoa ya Vimane kinatarajiwa kuchagizwa na mastaa maarufu sana wa Marekani akiwemo rapa nguli 50 Cent ambaye ni bosi wa Rotim kwa kuwa amemsainisha katika lebo yake ya G-Unit. Lakini pia rapa huyo ndiye mkurugenzi wa uzalishaji wa tamthilia maarufu ya Boss. Mastaa wakubwa mbali na 50 Cent, mastaa kibao wa Marekani kama vile Jay-Z, T.I. na Keyshia, bosi wote ambaye ameshirikiana na Rotim katika moja ya video yake ni baadhi ya mastaa ambao huwezi kuwaweka kando katika shughuli hiyo ya harusi yao. Rotim ni nani? Rotim ambaye ni mhitimu wa shahada ya mawasiliano na biashara kwa uchache amezaliwa Novemba 30, 1988 nchini Marekani na wazazi wake ambao wote wana asili ya Nigeria. Kwa sasa ana uraia pacha wa Marekani na Nigeria, lakini pia umaarufu wake umekuwa maradufu kutokana na tamthilia ya Bosi ambayo inabamba akitumia jina la Darius Morrison, wakati katika tamthilia nyingine ya Power anaitwa Andrew Coleman. Maisha ya elimu yamekaa vipi kwa mtu mzima Rotim? Rotim alizaliwa Maplewood ambapo ni inatokea nchini Marekani kwa wazazi wenye asili ya Kinigeria. Baba yake ni mwekezaji katika benki ya Yoruba Nigeria, na mama yake ambaye anatoka katika kabila la Igbo Nigeria alikuwa pia mfanyakazi serikalini. Rotim alimaliza elimu ya juu katika shule ya Columbia ambapo pia alikuwa mchezaji mahiri wa mpira wa kikapu na mwimba kwaya. Hata hivyo, aliendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Northwestern na kuhitimu na shahada ya mawasiliano na biashara mwaka 2010. Safari yake ya uigizaji katika tasnia hiyo ya uigizaji, kwa mara ya kwanza alijaribiwa katika tamthilia ya Bosi ambapo aliigiza kama muuzaji dawa za kulevya, lakini pia alipata kuonekana kwenye episodi tatu za tamthilia ya Betrayal kwenye televisheni ya ABC. Rotim aliendelea kutengeneza jina katika filamu ya Black Nativity mwaka 2013 na kufuatiwa na Imperial Dream ambayo baadaye basi ilikuja kushinda tuzo ya Best of Next katika tamasha la filamu lijulikanalo kama Sundance Film Festival. Baadaye basi alionekana katika filamu kali ya Divergent 2014, lakini pia mwaka 2016 Rotim pia aliigiza katika sinema ya Deuces pamoja na Lance Gross pamoja pia na filamu ya Larenz Tate. Aliongezwa kwenye kikundi cha mastaa wa tamthilia ya Power na kujiita jina la Andre Coleman. Lakini pia tunajua huyu hapa pia ni mwanamuziki. Sasa safari yake ya muziki imekaa vipi? Rotim ni msanii wa miondoko ya R&B. Machi 8 mwaka 2011 alitoa wimbo wenye jina la The Regime, na mwaka huo huo Novemba 30 akaachia Wild Tot Wait. Video za nyimbo hizo zilishirikisha wasanii mbalimbali wa Marekani na kampuni kubwa za habari za kiburudani kama vile MTV, MTV Base na VH1 Soul. Jukwaa moja na T.I. Rotim ameperform katika jukwaa moja na Jennifer Hudson almaarufu kama T.I., Estelle na Nedi. Pia aliperform katika show kubwa za Betty na Park. Aidha, alionekana kwenye video ya mwimbaji maarufu wa R&B Keyshia Cole iliyoijulikanayo kama Trust and Believe ambako aliigiza kama mchumba wa Cole. Mwaka 2015 Rotim mbali na kuwa star katika tamthilia ya Bosi ambayo msanii nguli na rapa maarufu 50 Cent ndiye mkurugenzi mzalishaji. Pia rapa huyo alimsainisha Rotim katika lebo yake ya G Unit. Rotim basi aliachia wimbo wake wa kwanza chini ya mtu mzima 50 Cent uitwayo Lotto. 2016 aliachia ngoma nyingine ya Don't It katika moja ya ngoma zake tano ambazo mwaka 2017 aliachia albamu iliyopewa jina la Jeep Music Volume 1. Mwaka huo huo aliachia pia single moja yenye, I mean mwaka huu hapa aliachia single moja yenye jina la Love Rhythm ambayo imevutia mashabiki wengi wa muziki wa zamani na wa sasa. Lakini pia katika masuala mazima ya mitindo, Rotim ndiye balozi na msemaji wa mradi wa show za fashion zinazoandaliwa na rapa T.I. kama vile Ako Clothing 2012 Spring Summer Company Aprili 2, 2012. Mrithi wa Bob Marley. Katika mahojiano na stesheni moja ya huko nchini Marekani, basi mtu mzima Rotim alizungumzia kuhusu uasilia wake kutoka Nigeria na Marekani na magumu mbalimbali ambayo aliweza kuyapitia mama yake. Alisema hivi, mimi hapa naweza kumnukuu kitu kizima hicho alichoweza kukisema. Wazazi wangu walikuja Marekani walipokuwa na umri wa miaka 28. Mama yangu alikuja, hakuwa na makazi. Alihitimu masomo yake ya udaktari na nimekuwa sehemu ya ndoto yake kutokana na kujituma kwangu kwa bidii. Aliendelea kufafanua kuwa mama yake alimwambia alitambua kuwa mwanaye atajiingizia kwenye biashara ya masuala ya burudani kabla ya kuzaliwa. Mama yangu ni askari mashuhuri na shujaa kwa sababu alikuwa na nguvu za kiroho. Aliniambia wakati akiwa mjamzito aliota ndoto akiwa na Bob Marley ambaye alimwambia mtoto wako atakuwa mrithi wangu. Ndo kitu kizima pekee hicho ambacho aliweza kuonyeshwa mama yake. Kwa hivyo huyo hapo ndo mrithi wa Bob Marley, kwa kuwa mama yake alipata kuota njozi kama hiyo na akaambiwa na Bob Marley kwamba mwanao atakuwa ndo mrithi wangu. Uhusiano wake umekaa vipi? Awali alifahamika kuwa Rotim ana uhusiano wa kimapenzi na modo wa Instagram Christina Rogers. Hata hivyo, licha ya kwamba uhusiano huo haukuwahi kuwekwa wazi kabla ya hivi karibuni jamaa huyo kutangaza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Vanessa Mdee. Movie alizozicheza 2013 basi alicheza Black Nativity, lakini pia 2014 Divergent, 2015 Darkest Before Dawn, 2017 Imperial Dream, lakini 2018 Act of Violence. Ndo movie ambazo ameweza kuzicheza mtu mzima Rotim. Show alizocheza katika vituo vya television basi 2011 Copper and Stone, 2011 na 2012 Bosi, 2013 Betrayal, 2015 Battle Creek, 2015 Yoyo Present Power, 2017 Betty Experience, 2018 Law and Order Special Victim Unit. Ndo tamthilia alizoweza kuzicheza mtu mzima Rotim. Sasa kwa ukubwa na ustawi alionao mpaka sasa hivi na ushirikiano wa mastaa wakubwa duniani ambao anao kutokea kule Marekani, basi mtu mzima Rotim tunatarajia kwamba atapata sherehe yake itapata kuhudhuriwa basi na watu kede kede, watu mbalimbali maarufu, itakuwa ni tishio sana. E bana, mimi nikwambie tu, acha tu nitie nukta hapo, na umeweza kumfahamu Rotim ambaye anatarajia kufunga harusi na bidada Vanessa Mdee. Kama Mungu atawajalia basi yaweze kutimia. Vanessa Mdee tunaweza kusema amelamba dume. Mimi nakusihi tu endelea tu kutufuatilia Public Media, stick around na sisi kwa zote kali unazinyaka kupitia hapa hapa, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe. Nikwambie tu till next time, bye bye. Yeah.